Waliofanya kazi na Annan wanajumuishwa marais wastaafu kutoka nchini Tanzania, Jakaya Mrisho Kikwete na Benjamin Mkapa. Si hao tu, wapo pia ambao waliojaribu kutafuta amani wakati huo. Paul Nabiswa anaarifu zaidi.
Kofi Annan amekwenda mbele, lakini anakumbukwa kuleta amani nchini Kenya baada ya machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Ila kabla aje, baada ya ODM kukatalia mbali matokeo ya uchaguzi huo, wa kwanza kujipa shughuli hiyo ya kupatanisha makundi ya PNU chini ya Mwai Kibaki na ODM kwa unahodha wa Raila Odinga
The healing process must continue.
alikuwa Askofu Desmond Tutu ambaye ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel. Alijaribu bila mafanikio. Uwanja wa fujo ulizidi kuchafuka. Marais wastaafu Benjamin Mkapa na mwenzake wa Msumbiji Joaquim Chissano wakaja bila mafanikio. Nchi wanachama wa Muungano wa Afrika zilipoona hewa ya Kenya imechafuka, zikadhania rais wa Ghana aliyekuwa mwenyekiti wake alikuwa na ufunguo wa masaibu yaliyokuwa yanawakumba wa Kenya, lakini ODM haikuwa radhi kumsikiza. Akafunganya safari kujulisha Addis kuwa PNU na ODM wana uhasama mkubwa. Jamii ya kimataifa ilipoona hali si hali, ikamkumbuka Kofi Annan, katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa, mzaliwa wa Ghana na mwanadiplomasia wa siku nyingi. Annan alipoingia Kenya alihitaji msaada wa dharura. Aliyemjia akilini ni Cyril Ramaphosa ambaye sasa ni rais wa Afrika Kusini. Ila wakati huo PNU kupitia kwa Martha Karua wakamkatalia mbali, wakisema anashibana na sera za Raila Odinga. Kamati maalum ya watu maarufu ikabuniwa na kuongozwa na Kofi Annan na kuwajumuisha rais mstaafu Benjamin Mkapa wa Tanzania ambaye hata majuzi amekuwa mjumbe maalum kuhusu utatuzi wa mgogoro wa Burundi.
Quote me, they are absolutely out of their minds. Ambassadors come here, they present credentials to President Nkurunziza.
Hali kadhalika Bi Graca Machel, mke wa aliyekuwa rais wa Afrika Kusini marehemu Nelson Mandela. Lakini baada ya usumbufu wa zaidi ya siku 30 kutoka kwa wahusika, yani PNU na ODM, rais wa Tanzania ambaye alikuwa akakabidhiwa mikoba ya AU Jakaya Mrisho Kikwete alikuja nchini kumsaidia Annan kuwafanya Kibaki na Raila kusema lugha moja. Kutokana na juhudi zake za kimakusudi za kurejesha amani Kenya baada ya watu 1200 kufariki kutokana na mapigano hayo yalitajwa kuwa ya kikabila na wataalamu wa masuala ya kijamii, alikabiliwa jukumu kama hilo Syria, lakini akajiondoa baada ya mzozo wenyewe kupanuka hata zaidi.
There are men and women.
Bila shaka Annan amekata roho, lakini waliomsaidia wamesalia na kumbukumbu nzito na pengine watatumia maarifa waliopata amusi zile kuwa watatuzi wa mizozo inayoibuka katika sehemu mbalimbali ulimwenguni. Paul Nabiswa, KTN News.